Pimbi, inawezekana rafiki yako wa karibu, bosi wako Harmonize amepoteza mameneja, kwa sababu tukitazama kwa muda mrefu sana Chopa kupitia peji yake ya Instagram aliwahi kuweka pale manager Harmonize, lakini pia Jembe ni Jembe tumeona hakuweka pale manager Harmonize. Inawezekana watatu hawa ule ukaribu wao umevunjika. Nataka ni tuanzie hapo kwa sababu nimeona pia Oya Gang imezinduliwa ya kwake Ibra. Tuanzie hapo. Kwako mtazamo wako ni upi? Lakini pia umetazama hili umeliona, ni kweli Harmonize amekupa taarifa kama msemaji wao kwamba sasa hivi bwana mimi sina meneja, nipo katika harakati nyingine?
No, ninachojua mimi ni kwamba Harmonize ameongeza managers na ameongeza pia meneja wa kimataifa. Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Harmonize kwa kitendo cha kuongeza meneja wa kimataifa ambaye alimtaja na akamposti, kwa sababu binafsi nimeona Harmonize amefeli sana kimataifa, especially mwaka jana na mwaka huu. Ni miaka ambayo Harmonize amefeli sana kimataifa. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kumuongeza manager wa kimataifa ni kitendo ambacho kiukweli mimi kimenifurahisha sana kama shabiki wa Konde Gang. Lakini kitendo pia cha Chopa ambaye ni manager wa Harmonize kwenda katika bio yake na kufuta utambulisho wake wa manager kama manager wa Harmonize ama manager wa Konde Gang ni kitu ambacho kimezua maswali mengi sana. Kiukweli imezua maswali mengi sana. Kila mtu anatafuta namna ambavyo, kila mtu kuna namna ambavyo anaongea vile ambavyo anaweza kufikiria kwamba huenda kuna ugomvi, huenda wanatofautiana, huenda labda Chopa amechoka maisha ya Konde Gang, ama wamefikia stage ya kukubaliana kwamba bana mimi na harakati zangu na vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo hatuwezi kufahamu vilivyopo ndani yake. Lakini ninachojua mimi kwa habari nilizozisikia ni kwamba hakuna maelewano mazuri baina ya Harmonize na Jembe ni Jembe. Hizo ni habari ambazo mimi zilinifikia kwamba baina, ndio maana unaona kama unakumbuka zamani matukio yote ya Harmonize Jembe yupo, yani hata likiwa tukio la kawaida, likiwa tukio dogo, utamuona Jembe yuko pale.
Jembe yupo.
Lakini sasa huu ni mwaka wa pili tunakwenda, kuanzia mwaka jana na mwaka huu tumeshaugawa katikati, almost 1 year and a half. Jembe ni Jembe ni mtu ambaye hayupo sana karibu na matukio ya Konde Gang ama matukio ya Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana hawajakizoea. Kwa hiyo kitu hiki kinazua maswali mengi sana na kinazidi kutia ukakasi ukijumlisha kitendo cha Chopa naye kufuta ile utambulisho wa kwamba yeye ni manager wa Harmonize ama Konde Gang. Yes, ni vitu ambavyo vinazua maswali mengi sana.
Tafsiri yako ni ipi Pimbi? Endapo Harmonize akimpoteza Jembe ni Jembe, lakini pia akampoteza Chopa, unamwona akiendelea kusurvive na kufanya vizuri kama ambavyo alikuwa anafanya huko nyuma kipindi ambacho wako pamoja na shirikiana?
Sio vizuri kumpoteza manager ambaye umekuwa naye kwa muda mrefu. Yaani haileti picha nzuri. Na nikikutolea mfano, mwangalie Diamond Platnumz, ni muda gani yuko na Said Fella? Ni muda gani yuko na Sallam SK? Ni muda gani yuko na Babu Tale? Muda mrefu, pamoja na kwamba Babu Tale ana majukumu mengine, lakini unaona bado yuko pale. Simu zake ni vitu muhimu sana. Pamoja na kwamba Said Fella tunaambiwa anaumwa na nini, lakini bado anahesabika kama manager kwa sababu ya umuhimu wake. Sallam SK hapa katikati watu walizungumza maneno mengi sana kwamba hayupo, ameng'oka, wamegombana na Diamond, lakini end of the day hata leo mimi nimeona clip Diamond wakati yuko London, tumeona Sallam SK yupo.
Hayupo, ameng'oka.
Kwa hiyo nadhani si vyema kwa Harmonize kumpoteza manager ambaye amezoeana naye. Unajua hakuna kitu kizuri kama link ama chemistry. So Harmonize amezoeana sana na Chopa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaifanya kazi kwa urahisi kwa sababu ya ile combination ama chemistry ambayo wako nayo. Lakini kwa kipindi chote ambacho Harmonize ametoka Konde Gang, wote ametoka amini WCB.
Ibra au WCB.
Yes, wakati wote ambao Harmonize ametoka WCB ni nyakati ambazo alikuwa yuko na Chopa. Kwa hiyo lazima utambue mchango wa Chopa kwa Harmonize. Yeah, so badala ya kupunguza, mimi namshauri Harmonize anabidi aongeze watu, kwa sababu unapopunguza watu maana unapoteza nguvu kazi. Na anayeingia hujamjua ni nani, ana uwezo kiasi gani, atakuwa na upendo.
Sije kama mwizi tu.
Of course, atakuwa na upendo na Konde Gang, ataipenda Konde Gang, atakupenda wewe Harmonize, ata fight hard and harder Ni vitu ambavyo havielezeki, lakini Chopa ni mtu ambaye ukimchanja unakuta damu ya konde.
Sawa sawa.
So that's what I can say.
Tumeshuhudia hivi karibuni Ibra ameanzisha gang yake anaita Oya Gang. Watu wapo ambao wana mawazo tofauti juu ya hichi ambacho kimetokea kwamba baada ya Ibra kuanzisha gang yake pengine Chopa ameamua kukurupuka na kuondoka, au Jembe naye ameamua kukurupuka na kuondoka Konde Gang kwenda kwa Oya Gang. Sasa hiyo unaweza ukalijibu vipi Pimbi?
I say kuwa na lebo sio kitu kidogo sana. Nacheka hivyo kwa sababu kama umefuatilia ile clip ya Ibra akiwa anatambulisha managers wake, yeye na mameneja wake wote wamejazana kwenye kigari cha msanii.
Ah, Pimbi.
Wewe hujaangalia ile clip?
Kuna magari kama mawili matatu alikuwa pale.
Gari moja Ibra na mameneja wake wamejazana kwenye gari ya Ibra. Yaani wale mameneja wote sio watatu waliowatambulisha, wao wote wamejazana kwenye gari la Ibra mpaka touch.
Mpaka touch ilikuwa.
Alafu kitu kibaya zaidi wamembana msanii, wamemweka katikati. Mimi sijapenda ile, wamemdhalilisha msanii. Si unanielewa? Sasa na unaangalia hawa watu watamsaidiaje? Kama ma managers wamekosa gari hawana, basi inawezekana mipango si matumizi,
Kwamba hawana chochote kitu.
kwamba mambo sio mazuri, basi mumheshimu msanii, mwacheni aondoke akiwa comfortable. Nyinyi requestini, ondokeni, kwa sababu wangekaa pale wakarequest wakaondoka, wewe usingejua kama wamerequest, wala mimi nisingejua kama wamerequest, tungejua ni usafiri wao umeingia.
Ila wameng'ang'aniana.
Sasa kitendo cha kung'ang'aniana kwenye ki crown alafu wamembana msanii,
Ni crown hiyo BM bwana ile.
sawa sawa, tuseme ni BM ndio wameng'ang'aniana mle, si bado kigari kidogo kile. Of course naongea kitu ambacho kina sense.
Watu wanakaa wanne na dereva
Ingekuwa gari kubwa tusinge doubt wala tusingekuwa na maswali mengi sana. Kigari kidogo mnambana msanii, alafu nyinyi manager basi mrequest tu.
wanasema mbuyu unaanza kama mchicha, anaanza taratibu, atafika huko kwenye mandinga.
I'm not saying kwamba mbuyu hauanzi kama mchicha. Na hapa sipo hapa kwa ajili ya kusema kwamba labda Ibra alistahili kuwa na gari mbili au la. No, ninachosema wale mamenejazi wake wakina T-Touch na wengine ilibidi wamheshimishe msanii wao. Kumheshimisha ndio maana kila siku tunasema how to maintain status ama brand yako.
Sasa brand
Kumheshimisha au kumaintain brand ya Ibra, ilibidi wao wamwache Ibra aondoke na gari yake very comfortable, akiwa mwenyewe na dereva wake, and then wao wa request. Mimi na wewe tusingejua kama wame request, si unanielewa? Kwa hiyo hicho ndo ninachokisemea. Sisemei kwamba hawataki kuanza chini au labda sijui hivi na hivi, hapana. Vile vile walivyoanza ndivyo maisha yanavyokuwa. Lakini kosa ni kwamba wao kujazana kwenye gari moja afu wanambana msanii wamemweka nyuma. It's better Ibra wangemwacha kakaa mbele alafu wao ndo wakabana na nyuma.
wamefeli.
Hicho ndo kitu mimi kimenikera, kimenikwaza kweli kweli. Oya gang, oya kweli.
Oya we.
Oya kweli, oya we.
Oya oya.
Oya we.
Oya oya.
Mmejazana kwenye gari.
Wako oya oya. Oya oya.
Mmejazana kwenye gari, umetia aibu Ibra, umetia aibu wewe na mameneja zako wakina Titachi, sio kina nani, mmetutia aibu. Mnaenda kujazana kwenye kigari kimoja, kigari kidogo tu. Hiyo ni aibu ya kupindukia. Waambie mameneja wako wa request basi wewe ondoka ukiwa comfortable. Mimi yani, halafu hii ndo dalili inatuonyesha hawa mameneja hawawezi kumfikisha Ibra popote. Mimi I'm not an angel.
Pimbi. Kufika sio kuna magari tu.
Sawa, lakini hata ku maintain status ya msanii wenu ni kigezo ambacho kinatuonyesha nyinyi hamwezi kumfikisha msanii wetu.
Wakifeki mnasema wanafeki, wakipanda una gari moja.
Wasifeki. No, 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 ku request sio kufeki.
Mtu anaweza kaja gari akakodi tu pale.
Hapana, hapana. Yaani mwacheni msanii wenu aondoke akiwa comfortable.
Akae peke yake.
Akae peke yake. Wewe angalia Ibra pale kuna muda anaongea. Mnambana msanii.
Pimbi bwana.
This is not fair. Mimi sijapenda.
Basi inatosha.
Titachi, mwacheni msanii ajitawale kwenye kagari kake.
Inatosha.
Yaani msanii ahangaike we, atafute kagari na nyinyi mje mumbane kwenye kagari.
Basi magari wanayo, hawajaamua tu kwenda nayo.
But wajifunze next time.